Hi guys, leo nitaonyesha vinywaji sita vyenye uwezo mkubwa sana wa kuongeza kasi ya kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini. Ikiwa na hivi, nina uhakika baadhi ya vinywaji vitakushangaza. Huenda ulikuwa ukitumia pasipo kujua kwamba faida mojawapo ni kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini. Kinywaji namba 1 kwangu kimenisaidia sana kipindi nilipokuwa napunguza mafuta yaliyokuwa yamekithiri, na sasa naendelea kukitumia kwa manufaa mengine zaidi. Angalia na wewe uniambie kinywaji gani kwako ni kizuri zaidi au umeshawahi jaribu kukitumia. Green tea, chai ya kijani. Chai ya kijani imesheheni virutubisho vingi na antioxidant mbalimbali zenye uwezo mkubwa wa kuboost metabolism na kuongeza ufanisi mkubwa katika kuunguza mafuta yote yaliyohifadhiwa mwilini. Antioxidant hii inajulikana kama catechin. Tafiti mbalimbali za kisayansi zilizofanyika ikiwa ni pamoja na review of 14 studies zimegundua kwamba watu waliokunywa chai ya kijani kwa kiwango kikubwa ndani ya wiki 12 mfululizo wamefanikiwa kupunguza uzito kwa kilogramu 0.2 hadi kilogramu 3.5 zaidi ya wale ambao hawakutumia kabisa chai ya kijani. Ina maana kama waliotumia chai ya kijani wamepunguza kilogramu 10.2 hadi 13.5, basi wale ambao hawajatumia wenyewe watakuwa wamepungua chini ya hapo. Nadhani hapo tumeelewana. Kama hauwezi ukapata chai hizi za kijani kutoka katika maduka mbalimbali ya vyakula, unaweza ukatumia mchaichai. Wengi tunafahamu mchaichai. Unaweza ukautumia mchaichai kutengeneza chai yako ya kijani. Coffee, kahawa. Kahawa ni kinywaji ambacho watu wengi duniani hupendelea kukitumia kuchangamsha akili au kuondoa uchovu, kuongeza nguvu na kadhalika. Hii ni kwa sababu ndani ya kahawa kuna kitu kinachojulikana kama caffeine chenye kusisimua mwili na kuleta mabadiliko katika mwili kama inavyokuwa. Kahawa inahusianishwa sana na uwezekano wa kupunguza mafuta yaliyokithiri mwilini kutokana na tabia yake ya kuongeza metabolism na pia husababisha mtumiaji ale nishati lishe kidogo zaidi kutoka katika vyakula vingine. Na katika moja ya tafiti za kisayansi zilizofanyika, watu 33 wenye uzito uliokithiri, yaani overweight, iligundulika kwamba kwa wale ambao walikunywa kahawa yenye caffeine miligramu 6 mara uzito waliokuwa nao, walifanikiwa kula nishati lishe kidogo zaidi ya wale ambao hawakutumia kabisa kahawa na kupelekea wao kupunguza uzito mkubwa zaidi ya wasiotumia. Ukila nishati lishe kidogo automatically utapunguza uzito. Kwa hiyo kahawa inamfanya mtu asiweze kula nishati lishe nyingi kutoka katika vyakula. Unaweza ukaijumuisha kahawa kama moja ya kinywaji ambacho kitakusaidia kupunguza uzito uliokithiri. Black tea, chai nyeusi. Black tea au chai nyeusi ni aina ya chai ambayo ina undergo oxidation. Nikisema oxidation ni kwamba kuna reaction na air. Kwa wataalamu wa chemistry nadhani hapa tunaelewana oxidation. Na hii inapelekea kuwa na rangi nyeusi ukilinganisha na chai zingine. Chai nyeusi ina kiwango kikubwa cha antioxidant zinazohusishwa katika kupunguza uzito uliokithiri. Polyphenols ni miongoni mwa antioxidant zinazopatikana katika chai hii ambazo zinapelekea kupunguza uzito kwa kumfanya mtumiaji ale nishati lishe kidogo zaidi, vilevile kuongeza kasi ya kuvunjwavunjwa kwa mafuta yaliyohifadhiwa mwilini pamoja na kutengeneza mazingira rafiki ya uzalishwaji wa bakteria wazuri katika mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Utafiti wa kisayansi uliofanyika kwa watu 111 unaonyesha kwamba Wale waliokunywa vikombe vitatu vya chai nyeusi kila siku kwa miezi 3 mfululizo wamefanikiwa kupunguza uzito zaidi ya wale ambao hawakutumia. Na tofauti nyingine imeonekana katika mzunguko wa kiuno, umeonekana kupungua zaidi ya wale ambao hawakutumia kabisa chai nyeusi. Apple cider vinegar. Apple cider vinegar ni kinywaji ambacho kina acetic acid ndani yake. Acetic acid inasaidia katika kupunguza uzito kwa kushusha kiwango cha homoni ya insulin, kuboresha metabolism, kupunguza hamu ya kula mara kwa mara na kuunguza mafuta yaliyohifadhiwa mwilini. Utafiti uliofanyika kwa watu 144 umeonyesha kwamba kwa watu waliotumia kinywaji hiki vijiko viwili vya apple cider vinegar kwa siku wamefanikiwa kupunguza saizi ya kiuno na tumbo ukilinganisha na wale ambao hawakutumia. Pamoja na hayo yote, bado utafiti wa kina unahitajika kuhusu faida na madhara ya utumiaji wa apple cider vinegar. Kwa sasa tumia kiasi kidogo kwa siku, itatosha kuchangia kupunguza uzito uliokithiri. Chukua vijiko viwili vya apple cider vinegar, vichanganye na maji glasi moja, kisha kunywa on empty stomach, yani let's say asubuhi unavyoamka ukiwa bado haujala kitu chochote, tumbo likiwa empty, kunywa vijiko viwili vilivyochanganywa kwenye maji, au usiku ukiwa unaenda kulala. Hii itasaidia na itachangia katika kufanya upunguze uzito kwa urahisi. Ginger tea, chai ya tangawizi. Tangawizi inajulikana kama kiungo kinachotumika katika kuongeza ladha katika vyakula mbalimbali. Vile vile huweza kutumika kama dawa kwa magonjwa mbalimbali kama vile mafua, kikohozi, maumivu ya tumbo na kadhalika. Tafiti zilizofanyika kwa wanyama pamoja na binadamu zimeonyesha tangawizi kuwa na mchango katika kupunguza uzito. Moja ya tafiti zilizofanywa kwa wanyama ni panya, ambapo panya walipewa chakula chenye kiasi kikubwa cha mafuta na 5% za unga wa tangawizi kwa wiki 4. Ilionekana kwamba panya waliopewa tangawizi kupungua kwa uzito zaidi ya wale ambao hawakupewa tangawizi. Japokuwa tafiti uliofanyika kwa panya ulitumia tangawizi kali sana, utafiti uliofanyika kwa binadamu pia uligundua uwezo mkubwa wa tangawizi kupunguza hamu ya kula na kuongeza kasi ya mwili kutumia nishati iliyohifadhiwa, ambapo ni muhimu katika kupunguza uzito uliokithiri. Maji. Naomba kwanza upause video hii na unywe maji. Good. Kuongeza kiasi cha maji unachokunywa kwa siku ni moja kati ya njia rahisi sana za kukusaidia kupunguza uzito kwa haraka. Unywaji wa maji utakusaidia kudhibiti ulaji mkubwa wa nishati lishe na kuongeza ufanisi wa kuunguza mafuta yaliyohifadhiwa mwilini. Tafiti za kisayansi zinashauri kwamba kunywa maji kabla ya chakula ni jambo litakalokusaidia kutokula chakula kingi na kushiba kwa haraka zaidi. Utafiti wa kisayansi uliofanyika kwa watu 48 wenye uzito uliokithiri ambao wote walifuata mlo unaofanana ulionyesha kwamba kwa wale waliokunywa maji kila kabla ya kula chakula walifanikiwa kupunguza uzito kwa asilimia 44 zaidi ya wale ambao hawakunywa kabisa maji kabla ya chakula kwa zaidi ya wiki 12. Na pia unywaji wa maji ya baridi unaongeza kiasi cha kuunguza nishati pindi unapokuwa umepumzika. Kitaalamu inajulikana kama resting energy expenditure. Mfano wa utafiti uliofanyika kwa watoto 21 waliokuwa na uzito uliokithiri umeonyesha kwamba resting energy expenditure Iliongezeka kwa asilimia 25 ndani ya dakika 40 baada ya kunywa maji mils 10 za maji baridi mara ya uzito wa mtoto. Vinywaji hivi vinafanya kazi zaidi endapo utajitahidi kubadili na mfumo wako wa maisha. Usivitegemee sana kufanya miujiza kama utaendelea kula nishati lishe nyingi zaidi ya zile zinazotumika mwilini. Punguza kiasi cha vyakula vyenye sukari na vinywaji vyote vilivyoongezewa sukari ambavyo nimeviorodhesha katika chaneli hii: viazi vitamu, wali wa mazoezi angalau dakika 30 hadi dakika 60 kwa siku. Hii itakusaidia kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa ambao wanahitaji mwongozo, ambapo utanitumia uzito wako, urefu, aina ya mwili na utachagua programu ambayo unahitaji, utatengenezewa na kuanza programu yako kwa gharama nafuu kabisa, huku pakiwa na ufuatiliaji wa karibu mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Kwaherini, tuonane katika video zijazo. Ni mimi Joan Thomas, mwendeshaji wa channel hii ya Joan Fitness TV. Bye.